Dalili nyingine ni kupuuza simu nyingi, hasa usiku wakati akiwa anapigiwa. Na kama wewe ni mgeni katika chaneli yetu, basi usiache kubonyeza subscribe ili ujiunge nasi katika familia hii ambayo tumekuwa tukikuletea vipindi vya usaliti katika mahusiano. Na hapa tunazungumzia dalili, na hivi karibuni tutakuletea vipindi ambavyo vitakuwa vinaonyesha sababu za usaliti katika mahusiano. Healthy Life to You. Na hapa tunaendelea kufundisha mambo mbalimbali yakiwemo saikolojia, lakini pia knowledge for your future pamoja na neno la Mungu. I mean the word of God, psychology and knowledge for your future. Na hapa kwa sasa hivi tupo na vipindi vya mahusiano ambavyo vitakujenga sana katika maisha yako. Na dalili ambayo nimekuwa nikizungumzia kwa wakati huu kwa sasa hivi katika vipindi vyetu tangu tulipoanza mwanzo mpaka sasa ni sehemu ya 20, basi ni anakuwa anapuuza simu nyingi hasa usiku wakati akiwa anapigiwa, kwa sababu anajua kabisa kwamba huyu ananipigia ni mtu fulani, ngoja nisimpokee. Huyu ananipigia ni mtu fulani, ngoja nisimpokee. Huyu naye ni mteja namba ngapi, ngoja nisimpokee. Anajua kabisa kwamba huyu huwa ananinyandua au huwa ninamnyandua au ninategemea kwenda kunyandua au ninategemea kunyanduliwa. Kwa hiyo anakuwa anajua kabisa. Sasa ukivibaini hivi, unatakiwa uwe makini sana. Kama wewe una akili timamu kwenye mahusiano yako au unamthamini, unampenda sana mwenzi wako, akikupigia simu hata kama upo kwenye mazingira gani, unaweza ukampa information. Unaweza ukampokea kwa pembeni, ukatoka pembeni kidogo ukamwambia, kama ni mama basi unamwambia mama, I say niko sehemu fulani, naomba nitakutafuta. Lakini sio unaikausha tu simu, unakuwa unamkatia, unakuwa unamkatia, au haupokei kabisa simu na unaona basi tuma hata meseji. Lakini kama imeshindikana kabisa, basi kwenye kuzungumza kwako utamwelekeza kwa baadaye kwamba aisee, wakati unanipigia nilikuwa hapa na hapa. Sasa huyu yeye inakuwa ni maisha yake ya kawaida, yaani ni maisha yake ya kawaida, ni maisha yake ya kawaida kabisa. Ukibaini hili unatakiwa uwe makini sana, na wakati wa usiku mara nyingi anakuwa hazipokei simu hizi, ila tofauti na wakati huo unakuta anapokea, au kwa watu wengi anakuwa hapokei simu, lakini kwa akiwa peke yake anapokea kila simu, anapokea kila simu, kama mfanyabiashara wa mitandaoni anapokea kila simu, anapokea kila simu. Kumbe ni anafanya madili ya kuchepuka, na hapa atakuwa anakusaliti kabisa. Ukibaini, anza tu kujiridhisha, kwa sababu sio kila dalili inayoitaja basi ni usaliti, kwamba anakusaliti moja kwa moja. Fanya uchunguzi kwanza ili ujiridhishe. Je, nyuma ya pazia ni kweli? Na ukishabaini ni kweli, basi maamuzi yako usichukue kwa na hasira sana, usichukue maamuzi ukiwa umepaniki sana, usichukue maamuzi ukiwa na hasira sana, usichukue maamuzi ukiwa umegafirika sana. Chukua maamuzi ukiwa umerelax, ukiwa umetulia, umeshapata amani ya moyo wako. Na kama inakupa shida sana katika maamuzi, basi unaweza ukamshirikisha ndugu yako wa karibu, au ukamshirikisha mwanasaikolojia, au ukamshirikisha basi counselor, au ukanishirikisha mimi, basi tutazungumza, nitakuelekeza. Unaweza ukanipigia simu namba 0745 18 15 92, 0745 18 15 92, nami nitakusaidia. Lakini usiache kumtanguliza Mungu katika mahusiano yako, usiache kumwomba Mungu na kumkabidhi Mungu ndoa yako. Mungu ndiye suluhisho pekee la changamoto za ndoa zote. Usiache kusubscribe kama ni mgeni, lakini pia usiache kuendelea kuwa pamoja nasi. Tunakuletea vipindi hivi kila siku, na hii ni sehemu ya 20. Basi usikose sehemu ya 21 katika vipindi vyetu vya usaliti katika mahusiano. Na hivi karibuni nimekuwa nikisema mara kwa mara tutakuletea sababu za usaliti katika mahusiano. Healthy Life to you.